Zitakuwa bayana siri.
Kwa hivyo wasia wangu na kusieni vijana wetu, hili eneo mlopata nyinyi ni thamani kubwa sana, yaani kuwa wewe mwanafunzi wa elimu ya dini ya Kiislamu, fadhila kubwa sana, ingawa hamlioni. Kwa hivyo mshikamane sana na hizi habari na msome masharti yenu. La kwanza ikhlas, msome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kuieneza dini ya Kiislamu kwa mapana yake, na nyinyi ni mabalozi katika Tanzania nzima. Namshukuru na mpongeza Sheikh Mustafa, kazi yake kubwa anafanya. Kwa hivyo kila mmoja kashika raya tauhid, na kila mmoja ndio balozi katika mkoa wake, na hii sio nyinyi, sunna ya Mustafa alayhi salatu wassalam toka wakati huo, wakisoma watu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawagawa mikoa. Baada ya kuwagawa katika mikoa, baada ya kufa yeye wakajigawa wenyewe, ndio nyinyi sasa, sio wale tu. Na Abdullah ibn Abbas madrasa yake ilikuwa wapi? Makka. Hapo Makka walisoma watu, Sheikh Mustafa mmoja wapo. Hii kwa wanasema msome kwa ikhlasi. La pili, namaliza msemo wangu, mshikamane na adab na heshima. Hilo ndio dunia, pigo kubwa ulimwengu wa sasa, na Tanzania yetu inateketea sasa hivi. Unaambiwa huyu mwana ilmu lakini hana adabu wala hana heshima. Hakuna jambo kama hilo. Tazameni na kutolea habari nani zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wote. Alisema ana sayyid walad Adam wala fakhra, mimi ndio mbora wa bwana wa wanadamu wote. Akija mafukara na maskini, anasimama anavua kilemba chake kishali, anamwambia kaa kwenye kishali hiki. Sallu ala rasulillah. Hii habari walipokuja kusilimu baadhi ya watu wazee siku ya Fathu Makka, alimwambia Sayyidina Abubakar Siddiq, akamwambia hawa walikuwa wasije, mimi ni wafate mabwana hawa. Haya, iko wapi leo? Wanakufurisha mtu shekhe wake. Leo watu rudud, radi radi radi, wewe kufungua simu yote utakuta radi tu. Ilmu iko wapi? Kwa hivyo someni katika misingi miwili hii, ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtakuwa na zona kubwa, kwa sababu ukifanya ikhlasi jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anatuma waja wake kuja kukutumikia wewe. Sisi tulivyofanya mpango huu na ndugu zangu, Mungu awarahamu waliotangulia mbele za haki kama Sheikh Mustafa, lakini iko sehemu nyingine Mungu aliwapa ilhamu wale kila Muammar Gaddafi na wengine waliokuwa kule, tukaambiwa tukafungue jamia nyingine wapi? Nyie hamwijui, Musoma. Mungu alimtuma yule Nyerere akatamka, yani ilham, Muammar, nijengee msikiti kijini kwangu Butiama. Mimi ndio mtu wa kwanza kwenda kutoa hotuba ya Ijumaa pale Butiama. Mimi Mungu amrahamu babangu mzee Umar Ali Juma, yani kwa kama mzee wangu ule makamu wa rais. Mimi nikatoa hotuba, mwenzangu Sheikh wa Pemba akaswalisha. Baada ya kufungua hapa, sijui ilikuwa, nadhani ilianza kule. Kisha tukakaribishwa chakula na watu sio dini yetu, nyumba ya Mwalimu Nyerere na kaburi lake liko kama pale. Tukaambiwa kisha muombe dua. Mtihani sasa. Wale wa watu tumeula. Sasa kwa ufupi haya tena tuache, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wallahi wale mashekhe 10 wote waliokwenda nao wote washatangulia akhira. Akiwemo shekhe mkuu wa Zanzibar Sheikh Musa Makungu, Sheikh Hamid Saji Mdogo, Sheikh Kilemile hakuwemo siku ile. Mashekhe wengi yani walikuwepo. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sisemi sana, nasema nyinyi Mungu amekupeni bahati haijawahi kutokea, kubwa sana.
Kwa hivyo chungeni hayo mambo mawili. Na kusoma kuna mitihani, lazima upate mtihani. Hakuna usomaji kwa raha moja kwa moja, lazima mitihani itatokea. Akiwa mitihani anayo rais wa nchi, itakuwa wewe na mie. Kwa hivyo hilo usiku mwa nafsi, insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyeni wepesi katika mambo yenu, na muwe wanachuoni kwa maana ya wanachuoni, muweze kufidisha ummati huu, wala msi wanachuoni wa malumbano. Inshallah haya ni machache. Mimi kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Mustafa, tumeshughulikia haya mambo, lakini mimi ndio siku ya kwanza kukanyaga hapa. Kwa hiyo taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.